Mtazamaji, e bwana, moja kati ya video ambazo zimesambaa huko mitandaoni bwana inamuonyesha mwanadada Zuchu, ikiwa siku ya tarehe 7 bwana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz, ambaye Diamond tunamfahamu kama msanii namba 1 Tanzania, superstar Afrika nzima, lakini kubwa zaidi ni kwamba ni mume wa bibie Zuchu. Sasa jambo ambalo limekuja kushangaza watu wengi sana huko mitandaoni ni kuona kwamba Mama Dangote siku yake ya kuzaliwa Zuchu hajajitikisa. Yaani Zuchu bwana hatujamuona akiwa ameenda kusherehekea na mkwewe, kwa sababu unajua bwana kwa kawaida mkwe bwana ndo kila kitu, lakini ndio hivyo tena, Zuchu hatujamuona akiwa ameenda kusherehekea siku hiyo ya kuzaliwa ya Mama Dangote pale na mkwewe, jambo ambalo limefanya watu wengi sana waibue maswali kwamba bwana kuna nini kinaendelea behind the scene kupelekea mpaka bibie Zuchu bwana kushindwa kwenda kusherehekea na mkwewe siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo kwa kifupi bwana ni kwamba mjadala umekuwa ni mzito kweli kweli huko mtandaoni, na kubwa zaidi ni kwamba mwanadada mwingine ambaye naye pia anahusishwa kuzaa na Diamond Platnumz, ambaye pia huyu ni mfanyakazi wa pale pale Wasafi, namzungumzia ALIYAH. ALIYAH ameonekana akipokelewa nyumbani kwa Mama Dangote akiwa anasherehekea siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote, ambapo wadau wakaja na habari kwamba bwana ALIYAH ndo kipenzi cha Mama Dangote. ALIYAH ndio mkwe ambaye amepokelewa na Mama Dangote. Inaonekana kama vile familia ya Diamond Platnumz bwana imemkubali ALIYAH au inampenda ALIYAH kuliko Zuchu, na wanatamani ALIYAH ndo awe public kama mke wa Diamond na sio Zuchu. Na upande wa pili huku kwa Zuchu bwana hatujamuona kabisa akiwa ameshiriki jambo lolote katika birthday ya Mama Dangote. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli yameibuka, lakini Maimartha bwana amekuja kuposti video ambayo video hii bwana inamuonyesha Zuchu akiwa anaimba wimbo fulani hivi wa Mzee Yusufu taarabu hii. Wanasema kwamba wananichukia ndo maana wananisema sana. Yani kama vile ni vijembe kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko mitandaoni baada ya ALIYAH na Mama Dangote kuna pamoja na Esma na ndugu kwa ujumla kuonekana wakiwa wanafurahia siku ya kuzaliwa na Zuchu yeye anapewa maneno tu huko mitandaoni kwamba hapendwi na Mama Dangote.
Wananichukia ndo maana wananiteta sana.
Bwana, so hicho kipande cha Zuchu akiwa anaimba hiyo taarabu bwana kimeibua mjadala mzito kwelikweli huko mtandaoni, ambapo Maimartha amekiposti alafu akaandika kumekucha, yametufikia sasa, hey, itaneni tunaomba tuposti jamani. So hapa bwana watu wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section baada ya kuonekana kama vile Zuchu amempiga vijembe au amewapiga vijembe watu wanaomsema huko mitandaoni kwamba Mama Dangote hamtaki. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana amepeleka keki tu ameisha paniki, ila kijuso kichwa mviringo. Yaani ALIYAH alionekana amepeleka keki huku Zuchu anasema kwamba eti amepaniki. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana mai ebu mai posti sasa hivi tumesha kula jamani. Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo. So kwa kifupi bwana ndo hivyo, watu wamehisi kama vile bwana ni vijembe kwa namna moja au nyingine. Zuchu bwana ametupa vijembe kwenda kwa upande wa pili. Ukiwa kama mdau unahisi vipi? Lakini nataka nikupe story kuhusiana na kile ambacho kimetokea baada ya mwanadada ALIYAH kupeleka keki kwa Mama Dangote nyumbani kwake katika siku ya kuzaliwa.
Happy birthday to you. Aya. Happy birthday to you. Ah ah. Ah ah. Birthday to you.
Bwana, mambo ni moto kweli kweli, drama zinazidi kuongezeka kuhusiana na birthday ya Mama Dangote, moja kati ya vitu ambavyo vina make headline zaidi sasa hivi huko mitandaoni. Bwana, huko Instagram bwana, kuna hii video imeenda viral ikiwa inamuonyesha mwanadada ALIYAH akiwa yupo na Mama Dangote na Esma Platnumz. ALIYAH ameenda nyumbani kwa Mama Dangote kumpelekea zawadi ya birthday ikiwa ni siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote. Sasa swali linakuja kwamba je, inakuwaje ALIYAH bwana anaenda kupeleka zawadi kwa Mama Dangote wakati inafahamika kwamba ALIYAH yeye ni mfanyakazi wa WCB?
Na huku ukitazama vizuri bwana utagundua kwamba kwa nini wafanyakazi wengine wa WCB wa kike hawajapeleka keki kwa Mama Dangote. Hapo bwana ndipo jibu linapokuja. Kwa mujibu wa wadau wanakuambia kwamba ALIYAH bwana ni mkwe wa Mama Dangote. Kwa hiyo lazima siku ya kuzaliwa apeleke, aende, yani katika birthday ya Mama Dangote lazima aende. Kwa ndo hivyo bwana, ndo hicho alichokifanya bibi ALIYAH kwenye birthday ya Mama Dangote. Ameamua bwana apeleke zawadi pamoja na keki, pia ameenda pale kwa ajili ya kusherehekea naye. Bwana, jambo hili limekuja kusolidify kwamba ALIYAH bwana ndiye mwanamke ambaye anayependwa na familia ya Diamond Platnumz na sio Zuchu kama ilivyokuwepo hapo awali, kwani tunafahamu kabisa kwamba Zuchu yeye tunafahamu kabisa kwamba Zuchu kama vile kwa namna moja au nyingine hapo hayupo na ukaribu sana na hii familia. Maana hata ukitazama katika peji ya Zuchu bwana bado hajamuishi Mama Dangote na hatujawaona wakiwa pamoja wakiwa wanasherehekea siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote.
To you.
Yeah, so hiyo bwana ndiyo moment ambayo ilikuwa inamuonyesha Mama Dangote akiwa amepokea moja kwa moja. Mama Dangote bwana, ndio hilo tukio ambalo alikuwa anamuonyesha akiwa anawalisha keki. Baada ya keki kuja, wamekula na familia nzima, mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo bwana, ni moment ambayo imeonyesha kwamba jinsi gani ambavyo Mama Dangote na mwanadada huyu wanavyopendana kweli kweli na ALIYAH. Umeona bwana akiwa kama mkwewe. Na hapa chini Mama Dangote ameweka caption hapa inasomeka kwamba nishaanza kupokea zawadi za birthday mapema kabisa. Asante kipenzi changu mwanangu ALIYAH, watoto wangu ni wengi na nyie nawakaribisha kuleta zawadi. ALIYAH amekuja hapa amecomment love you mom. Gigy Money naye pia amekuja kucomment na watu wengine kibao mashuhuri wamekuja hapa kucomment kuhusiana na hilo tukio la ALIYAH kupeleka keki kwa Mama Dangote na Mama Dangote kuposti na kushukuru. Lakini mpaka hapo bwana, wadau wameshanyoosha maelezo huko mitandaoni, wanadai kwamba huyu ALIYAH ndiye mkwe anayependwa na Mama Dangote mwenyewe na sio Zuchu. Naam mtazamaji bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na moja kati ya story ambazo zina trendi zaidi huko mtandaoni kwa sasa hivi. Ni kwamba katika kila page ambayo unapita bwana, lazima utakutana na hii story inayomuhusu Mama Dangote. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuna drama nyingi sana zimeibuka kuhusiana na hiyo story ya Mama Dangote, maana ni siku yake ya kuzaliwa. Anaitwa Bi Sandra au wenyewe ndugu zake wanamuita Sanura. Sasa tumepita katika peji mbalimbali, tumekutana na watu wengi sana wakiwa wameposti wakiwa wanamuishi happy birthday, lakini peji ya kwanza kabisa kuposti ni peji ya Wasafi. Wasafi wenyewe ambao tunafahamu kabisa kwamba hii ni taasisi ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz akiwa kama CEO katika taasisi hiyo, nazungumzia Wasafi Televisheni, ambapo wenyewe bwana ndo amekuwa wa awali kabisa. Hii bwana ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa unaelewa kabisa kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 bwana ndiyo siku ya kuzaliwa, ndiyo birthday ya mwanadada au mwanamama Mama Dangote. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Wasafi wameandika hapa happy birthday Mama Dangote MD. Umeona bwana? Sasa hii MD hatujajua kwamba MD kwenye mabano ina maana gani, ni managing director au ni nani? Ina maana kwamba Mama Dangote naye pia yuko na cheo pale Wasafi? Ni swali ambalo watu wengi sana wamejiuliza baada ya kuona kwamba Mama Dangote ameandikwa hapo MD.
Katika posti ya Wasafi Televisheni. So tumepita hapa katika caption, wamekuja hapa wametoa maelezo zaidi kiundani kwamba leo siku ya Julai ni siku ya kipekee na yenye furaha kubwa kwako mpendwa wetu Mama Dangote. Alafu akasema kwamba bwana, tunapoadhimisha kumbukizi ya siku yako ya kuzaliwa. Nadhani hii MD ni Mama Dangote initial name, yani zile herufi za mwanzoni Mama Dangote MD. Lakini pia wakaendelea kusema kwamba Wasafi Media tunakutakia heri, tunakutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu akulinde, akupe afya njema, furaha na maisha marefu yenye baraka. Happy birthday Mama Dangote, hashtag MD. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote, na hao ni Wasafi ndio wameposti hivyo. Lakini pia nataka nikupe detail moja ambayo ni very exclusive, nadhani watu wengi sana walikuwa hawajui, lakini kama una kumbukumbu nzuri basi utakuwa unaelewa kwamba siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote bwana inaambatana na moja kati ya mabebi mama wa Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri bwana, miaka kadhaa iliyopita kipindi Diamond na date na Tanasha Donna, ni kwamba pale siku ya Mlimani, siku moja hivi Mlimani City kulikuwa na tukio moja kubwa sana, na katika tukio hilo bwana ilikuwa ni birthday ya Diamond kwa wanawake ambao ni wa muhimu zaidi katika maisha yake kwa kipindi hicho. Kwa maana ya kwamba bwana, kumbe siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote ana share the same day na Tanasha Donna, yani siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote na Tanasha wote wamezaliwa siku moja tarehe moja. Kwa maana hiyo basi ni kwamba Mama Dangote kama amezaliwa mwezi wa saba tarehe 7, basi pia vile vile Tanasha Donna Oketch, mwanadada kutoka 254 Kenya, ambaye pia ni baby mama wa Diamond Platnumz, na yeye naye pia bwana amezaliwa mnamo tarehe hiyo hiyo tarehe 7 mwezi wa 7. Na kwa mwaka ule tunakumbuka kwamba Mama Dangote bwana na Diamond aliamua kuwazawadia wote magari ya kufanana, yani wote walipewa Prado TX. Mama Dangote alipewa ya kwake na Tanasha naye pia akapewa ya kwake. Lakini kama unavyoelewa kwamba ya Mama Dangote bwana iliandikwa jina lake Mama Dangote kwenye kadi, lakini ya Tanasha ikaandikwa jina la Diamond, which means kwamba Tanasha alivyoachana na Diamond ikabidi aache gari.